Tangu taarifa za kwamba Elon Musk ambaye ni tajiri namba 1 duniani aununue mtandao wa Twitter, of course bado hizo process au mchakato mzima wa kumilikishwa kabisa haujakamilika, lakini ndo hivyo ni kwamba ataununua mtandao huo kwa dola bilioni 44. Tayari hiyo kitu ishapitishwa. Kwa hiyo zinasubiriwa tu process za mwisho mwisho ili akabidhiwe rasmi kampuni hiyo ya Twitter. Kwa hiyo kumekuwepo na sintofahamu ya ni kitu gani ambacho Elon Musk ataleta kizuri ama kibaya. Yeye amesema kwamba ataifanya Twitter iwe ni sehemu ambayo itakuwa na uhuru zaidi, au sio free speech kama ambavyo amekuwa akielezea. Lakini kuna wengine wana wasiwasi kwamba anaweza akaleta vitu ambavyo vitakuwa ni vibaya kwa watumiaji wa Twitter, na pengine dalili hiyo imekwisha anza kuonekana kwa sababu kupitia akaunti yake ya Twitter ameandika kwamba Twitter will always be free for casual users but maybe a slight cost for commercial/government users, kwamba Twitter itaendelea kuwa bure kwa watumiaji wa kawaida, lakini labda gharama kidogo kwa watumiaji ambao ni wa biashara na watumiaji wa serikali. Kwa hiyo hii tweet imeleta mjadala mkubwa sana pia hapa, watu wakijiuliza ana maana gani watu ambao ni commercial na government users, kwamba mabalozi kwa upande wa serikali, mawaziri, wabunge au watu gani, hao ndio watakuwa wanalipishwa kuitumia Twitter, na watumiaji ambao ni wafanyabiashara wao ni kina nani na atawajuaje? Kitu kama hicho. Asilimia kubwa ya watu hapa naona kama wanaona hii inaweza ikawa ni idea fulani hivi ikawa sio nzuri kwa watumiaji wengi, kwa sababu mitandao mingi ni bure. Lakini hata hivyo, mwaka jana tayari Twitter walisha introduce kitu kinachoitwa Twitter Blue, ambao ni Twitter's first ever subscription offering, ambapo watu wana subscribe, wanalipa pesa fulani kwa mwezi, miezi mitatu, miezi sita, mwaka, na wanakuwa wanapata vitu vya ziada tofauti na watumiaji wengine, au sio? Kwa hiyo huko wanapata vitu ambavyo ni more advanced, na hii hapo haina shida kwa sababu haiwataki watu wote ama haimlazimishi mtu, ni kuchagua mwenyewe, ambapo wanalipia kiasi fulani cha fedha kwa kipindi ambacho wamechagua wenyewe. So tusubiri tuone mabadiliko hayo mengine yatakayokuja ambayo yataletwa na Elon Musk, wakati huo Twitter ikiwa chini ya himaya yake.